Yesu asifiwe. Ninamzungumzia Yesu Kristo aliyekufa Yerusalemu, Afrika ikapokea ukombozi. Aliyeteswa Yerusalemu, Asia ikapokea uhuru. Ni Bwana kamanda wa vita. Sizungumzi wachawi, ninamzungumza Baba kamanda wa vita ambaye ni Yesu Kristo. Walioliamini jina lake wakapokea nguvu Bwana, wakapokea mamlaka Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Huwa nikimzungumza kamanda, ninamzungumza kamanda ambaye ni jenerali. Wapo makamanda ambao wana mipaka, lakini huyu kamanda Yesu Kristo hana mipaka. Wake yeye ni simba kabila la Yuda, na Wanyakyusa wamo, Wamatengo wamo, kila kabila likimwamini Bwana linapokea nguvu na mamlaka. Haleluya, haleluya. Kwa jina naitwa Simon Alphonse Kago, ni mhitimu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, niko Mbeya. Haleluya. Napenda Yesu kuliko vitu vyovyote, na amenitoa mjini kanipeleka kijijini ili niwahubirie watu habari njema za Kristo. Haleluya. Basi jioni ya leo ninao furaha ya kumtukuza Mungu kuwepo mahali hapa Dodoma. Maana unajua Dodoma ni mahali ambapo ni center, ni placenta ambayo Dodoma ikipokea wokovu, Tanzania nzima inapokea wokovu. Maana maarifa yanatoka hapa, wabunge wanatoka kule, wanakuja Dodoma kutunga sheria. Maana hata sheria ya Mungu ikianza hapa, mambo yako sawa Tanzania, mambo yako sawa Afrika. Maana hapa ndipo maarifa yalipo, na tunaleta habari za Mungu ili ziandie hapa Dodoma, ziende huko, ziende Mwanza, ziende Shinyanga, ziende Mtwara. Maana hapa ni katikati, ni senta wanangu, ni senta hapa, na Mungu hajatukosea kutuleta hapa ili tunene hapa habari za Kristo, ili tuzungumze hapa habari za Bwana kamanda wa vita. Naomba fungua kile kitabu cha Isaya, nataka nizungumze habari kidogo za unabii. Haleluya. Sijasema manabii ambao hawana hata mwelekeo, namzungumzia nabii Isaya. Kitabu cha Isaya 45 ule mstari wa 5, Biblia inasema mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu, nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuhuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo yote haya. Nenda mstari ule wa 11. Biblia inasema Bwana mtakatifu wa Israeli. Naona hapa ndo zitakuwa gia hapa za kuanzia kupanda mlima wetu. Nasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wanangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagize. Mstari wa 12, mimi nimeiumba dunia, nimemhuruku mwanadamu juu yake. Mimi na mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Mstari wa 13 tutaishi hapa. Mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawacha huru watu wangu waliohamishwa, siku kwa kulipwa fedha wala kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Unaweza ukafunika Nimesema nataka nizungumze habari za Isaya alizoziandika Bwana wakati ameshuka kipindi fulani akizungumza na Koreshi ili akaiambie mataifa kwa habari za Mungu ya kwamba mimi ni Mungu wala hapana Mungu mwingine. Alijua ya kwamba akili za wanadamu Bwana watatafuta Mungu wao, na ndio maana akasema mimi ni Mungu mwingine wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Akasema nilikuwa ambaye niko wala hapana mwanzo. Maana mwanzo alikuwa yeye aliumba mbingu na nchi. Siku ya tano akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, alafu akamkabidhi vinavyoruka na vinavyotambaa ili vipate kuvimiliki na kumkumbuka Mungu, maana ni yeye, hapana mwingine. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumze habari. Huwa nikimzungumza Mungu niliyembeba ninapata raha Bwana, maana nazungumza jini, nazungumza kini cha Mungu Baba aliyeniumba kwa mfano wake. Siku moja nikawaambia, hata ukiniona ni mfupi, lakini niko kwa mfano wa Mungu. Hata ukiniona ni mweusi, niko kwa mfano wa Mungu, maana ameniumba kwa namna ya ajabu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nizungumze na watu wa Dodoma, nataka nizungumze na watu wa Dodoma habari za Mungu. Sikiliza. Alafu ule mstari wa 11 nasema hivi: niulize mimi kwa mambo yatakayokuja, kwa habari ya wanako, kwa habari za kazi ya mikono yako, alafu niagize. Maana ni Mungu anasema niagize, ili atangulie mbele akuonyeshe ukuu wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema niulize mimi kwa mambo yatakayokuja. Haleluya. Wana wa Mungu tunamuulizaga Bwana, Bwana hata kabla hatujafanya. Hatuulizi wachawi, hatuulizi waganga wa kienyeji, hatuulizi mizimu. Tunamuuliza Mungu aliye juu, aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe. Maana ndiye anajua hatima za maisha yetu, maana ndiye anajua agano la maisha yetu. Wapo wanaouliza kwa waganga wa kienyeji, ninawapa pole, tuliogundua siri Bwana. Tunamuuliza Mungu, Mungu wa Israeli mtakatifu, anasema niulize mimi kwa mambo yatakayokuja, kwa habari za wanangu walioko ndani yangu. Ninamuuliza Mungu, wala siulizi kwa waganga. Wapo waliouliza watoto wao, wakauliza waganga, wakapewa majini, kitoto wakapata. Ukisema moja mara moja, kitoto kinajibu 1000, maana kimebebeshwa roho ya kuzimu. Lakini wana wa falme Bwana, tunamuuliza Mungu wa Israeli, anasema niulize mimi kwa mambo yatakayokuja, kwa habari za wanangu. Haleluya, haleluya. Komanda yupo, tunamuuliza jenerali. Haleluya. Wa Bwana atakavyokupa ni vya kudumu, alafu ni vya starehe, maana hauna hukumu ndani yake, maana vimetikwa weka tiki duniani na kwa Baba, vina uhakika wa kuulisi Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumze na mtu hapa. Wapo wengine maofisini kwao walienda kuuliza kwa waganga, wakakalishwa kwenye vigoda, wakachanjwa chale ili wapande vyeo, lakini hawakupanda. Waliomuuliza Mungu Bwana, mambo yakawa sawa. Haleluya, haleluya. Tunaye Baba tuliyemwamini jina, tumeliamini jina waliolikataa washi, ndio jiwe kuu la pembeni linalotupa uweza, linalotupa mamlaka, jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua Bwana ni mwanaume mmoja. Kuna mahali nilizungumza nikawaambia, unajua vichawi vina mipaka. Kichawi cha Dodoma wala kichifu cha Dodoma hakijafahamu hata Mbeya, kimewekewa mipaka. Lakini mwanaume alikuwa Yerusalemu Bwana, Afrika akapokea uzima. Ni Yesu Kristo huyo tuliyemwamini. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi, lakini kamanda aliyetupa uwezo na mamlaka. Haleluya, haleluya. Tusikiliza Sikiliza hizi habari. Unajua kuna mtu mwingine hana akili, hana ufahamu. Wewe unakuta naenda kwa mganga na muamini, alafu namwamini mizimu ya babu yako, alafu naamini kaganga, alafu kana miaka akajui katakufa lini. Wenzio tulibadili Bwana, tukakimbilia jina ambalo halifi, likifa linafufuka siku ya tatu. Ni jina la Yesu Kristo lenye nguvu na mamlaka, lenye uweza, lililotupa mamlaka ni jina la Yesu Kristo. Nataka nizungumze habari za Kristo, mwanaume wa wanaume, kamanda jenerali Bwana. Akinguruma mambo yako sawa, akinguruma kwenye ndoa iko sawa, akinguruma kwenye familia iko sawa, akinguruma kazini kuko sawa. Make ni kamanda jenerali. Haleluya. Kama ni fursa ya kukimbilia, yani tena kama ni application itakuwa apply mara tatu tatu. Make kuapply kwa Yesu Kristo ni zaidi ya vyote. Ukimpata Yesu Kristo umepata umiliki mwanangu wa kudumu. Make umeliamini jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu ni kamanda wa vita. Walioko ndani ya Yesu. Hebu nataka nione hapa mabinti walioko ndani ya Yesu Kristo, wamama walioko ndani ya Yesu Kristo, wakimshangilia Jehova kamanda, Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka. Hamjakosea binti zangu, hamjakosea kuliamini jina Bwana, hamjakosea kuliamini jina. Nataka nizungumze na nyinyi mabinti. Wapo walienda kwa waganga ili wapate kwamba pengine waolewe, alafu wakaolewa, baada ya siku mbili mambo yakabadilika. Lakini nyinyi mliamini jina. Mwanaume mzuri yuko kwa Yesu, mabinti wazuri wako kwa Yesu, maana yeye ni kamanda wa kamanda. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yeye mmemwamini ndio aliyeumba Bwana. Yaani mmemwamini ndio aliyeumba. Hapo mwanzo Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano. Eko mmemwamini sasa atakupeje vibovu? Mabinti zangu, mambo yako kwa Yesu. Kama wewe bado kwa Yesu, changamka. Vijana, mabinti wazuri wako kwa Yesu. Hayo ndio ambayo Bwana ameniambia nitume. Hakuna utumwa kwa Yesu Kristo. Hakuna utumwa ndani ya jina la Yesu Kristo. Ndani ya jina la Yesu Kristo ni ushindi na kushinda, ni zaidi ya kushinda. Maana tumekubali jina. Alafu wewe kumbuka Waefeso anasema vita vyangu sio vya damu na nyama, bali ni vya mamlaka. Yaani wewe ukiingia ndani mwa Yesu chwa, alafu mwanaume linaanza kupambana huko, mambo yote yako sawa, mambo yote umemuuliza, mambo ya ndoa yako sawa, kila kitu kiko sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua mimi sijuti ndani ya Yesu Kristo. Ujana wangu wote nikaingia chupi, nikakaa mule, mambo yakajiseti. Wengine wakahangaika na sigara, mimi nahangaika na maombi. Wengine wakahangaika na pombe, mimi nahangaika na neno. Wengine wakahangaika na uzinzi, mimi nahangaika na ibada. Maana Bwana niko ndani yake, amenishapu kamanda, ameniweka sawa sawa. Maana mambo yote yako sawa sawa ndani ya jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nizungumze na watu. Unajua Yesu Kristo ni mzuri. Yaani kuna mimi mpaka hivi. Unajua sisi tumekulia kwa udini eh? Watu wanaonaga udini ndio unajibu mambo yote. Yaani udini ni kama torati tu, kama sheria zingine. Nataka nizungumze. Mtu atasema nina dini, lakini akiugua mafua miaka rudi, akifanya hivi miaka rudi. Mimi nazungumza na mwenyekiti wangu, naambia kuna namna tumbo halijakaa sawa. Anasema vipi mtumishi? Naambia tulia, lakini kwa kuwa Bwana ameniamini, wala maumivu ya tumbo siyasikii. Nimemkubali Yesu, amefanya uponyaji. Ndio jina tunalozungumza. Haleluya, siwezi kuhubiri uongo. Ninahubiri Yesu Kristo ambaye sio nadharia, ni halisi Bwana. Tumemuona kwa vitendo wengine. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nataka nikwambie kipindi fulani Bwana, wakati tuko kijijini kule kwetu kule, wanaojua Mwakaleli ndani kule watakuwa wananielewa wenye kisa. Unajua.
Nimekulia kwenye familia ya bibi mzaa mama, alafu tulikuwa maskini, kanyumba kanyasi hivi, kananyesha kamvua, kanaroanisha hadi mnapolala vile virago vinarohana. Sikiliza, kuna muda tulikuwa na ng'ombe kama wawili hivi. Nataka nizungumze habari ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo, umeliamini jina, wala udini hautakusaidia, wala waganga wa kienyeji hatakusaidia, wala mizimu haitakusaidia. Nataka nizungumze hapa, maana ni ushuhuda kwetu. Sikiliza nikwambie, bibi yetu alitupenda sana. Akipika viazi anatuita tunakula kwa umoja, akipika kitu hiki tunakula kwa umoja. Bibi alianza kuugua. Sikiliza, bibi yangu alianza kuugua sana. Akiwa anaugua katika sehemu za siri, akiwa anatoka maji yananuka, hata upendo wa kumsogelea tulikuwa tunaogopa. Haleluya, haleluya, tulikuwa tunaogopa. Alafu yule mnayempenda wakamhamisha, wakamweka kwenye chumba chake tofauti, ili asichengamane na sisi, maana ile harufu ni mbaya. Haleluya, haleluya. Nataka nikuthibitishie, yupo mwanaume mmoja anayeweza kaponya mtu, anayeweza kafungua watu, anayeweza kaulizwa maswali. Ni Yesu Kristo pekee anayeulizwa maswali ya majibu yetu, na amebeba kitabu cha majibu, maana yeye ni marking paper Bwana. Hata maswali magumu yanasovika kwake. Ni Yesu Kristo, mwanaume wanaume. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, baada hapo wakaja wenzetu wale na dini zao, nao wakamkataa kumsalimia. Haleluya. Bibi yangu akasema pengine tuende kwa waganga. Yaani kumbuka ni maskini. Tukaenda kwa waganga, wakampeleka kwa waganga, ngoma ikashindikana. Mganga wa kwanza akupona, akaliwa tu fedha. Mganga wa pili akaja akasema, unajua kwetu kule kuna upumbavu fulani, ngoja tumepata maarifa haya ya kimungu tuzungumze. Akasema ili mambo yakae sawa inabidi uchinje ng'ombe, alafu wale wala kijiji ndo wanakubariki. Sisi tunaelewana eh? Yaani bibi akakamata ng'ombe yule yule mkubwa ambaye tunatarajia, ambaye hata tungeuza tungenunua bati, tungeezeka, tusingelala tunapofanyaje, tunapovujiwa eh? Basi wakapiga mbiu ya kwamba kijijini pale fulani anachinja ng'ombe, tukale, vikapikwa vipombe, wakala wakala. Alafu kipindi hicho si hatumjui Yesu, tuko kwenye udini. Nataka nikusimulia haya mambo ni ya kweli, nataka waelewe. Baada ya muda bibi hali ikawa ni vile vile, hakuna unafuu, ng'ombe amechinjwa, kila kitu kimechinjwa. Nataka nikwambie kwamba jibu limebebwa na Yesu Kristo Bwana. Pale ambapo huwezi, tunainua macho juu kwa Bwana, anatupa majibu. Wanakijiji hawana majibu, wanakijiji hawana baraka. Baraka ziko kwa Yesu Kristo, baraka ziko kwa Mungu. Na ndio maana naambiwa Koreshi ya kwamba mtakatifu wa Israeli uwaambie watu mataifa ya kuwa aulizwe yeye aliyebeba hatima za maisha yetu, wala hajabebwa mganga wa kienyeji, wala hazijabebwa na mkuu wa dini, wala hazijabebwa na mkuu wa kijiji, zimebebwa na Yesu Kristo anayejua machungu yake, maana yeye ndo amekuumba. Haleluya. Ng'ombe ameuzwa, kuvujiwa kama kawaida. Haleluya. Basi wakambeba tena, tuende kwa mganga wa tatu. Akaenda, ng'ombe ya pili kaenda. Tunabaki nini? Hamna kitu. Yaani kumbuka hapo tunaombaomba chakula. Alafu si unajua mtoto wa kijijini ukuta kuna muda jamani inasaidia ukipata maarifa. Yaani hivi unaona katumbo kamekaa, kuna muda katumbo kalichongoka mbele, kamekaa mbele, maana hali mbaya. Haleluya, haleluya. Alafu anakuja kuliwa tu kwa namna ya kawaida, ng'ombe wa pili. Alafu baada ya muda akafariki. Hawa waganga wanakuja wanasema, mizimu yetu hamwezi mkazika mpaka mlipe zile fedha alizotibiwa. Haleluya. Yaani maiti kazuiliwa isizikwe mpaka zichangishwe pesa msibani, alafu zilipe ndo akazikwe. Make mizimu la sivyo itatumaliza. Haleluya, haleluya. Lakini tulipopokea mamlaka ya Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, hata tuseme habari ambazo wengine watanyamaza, maana sisi zilituumiza. Tumepokea uwezo na nguvu, hata vichawi siviogopi, viganga vya kienyeji siviogopi, maana nimebeba ushuhuda wa Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, mwenye nguvu na Mamlaka. Maka ukisoma Isaya amesema amepakwa mafuta ili aje wahubirie habari njema, habari za Yesu Kristo Mnazareti, habari za mwanaume anayefuta machozi, mwanaume anayerekebisha yale yasiyowezekana, ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, ni Yesu pekee. Mimi nataka nizungumze ukweli, ni fakti. Kama utabisha bisha, kuna watu wengine mpaka watoto wao wameweka matazeze nyumbani kwao ili wapate mali. Wameweka vitu, wamebebesha. Unajua kuna vitu fulani wameviweka chini ya kitanda, ni siri zao, lakini kwa sababu hawazungumzi, wakitegemea ni usalama, lakini usalama haupo. Usalama ni kwa mwanaume Yesu Kristo ambaye ni zaidi ya skaveta. Mwanaume akiingia Bwana, mambo yako sawa. Nataka nikuambia, akatubadilisha. Leo tumesahau hata umasikini kwa sababu ya jemedari, kwa sababu ya Yesu Kristo. Hata nikipita leo Dodoma mnanipokea, mtaani kwetu waliotunyoshea vidole ya kwamba hatuwezi, leo tukishuka wanaita watumishi wa Mungu. Make heshima iko ndani ya Yesu Kristo Bwana. Heshima haiko huko uliko, iko kwa Yesu pekee. Pengine umedharauliwa mtaani, lakini Yesu Kristo muulize yeye, ndo marking paper ya heshima yako kurudi. Wala heshima haipo kwa ndugu, wala heshima hata kumpigia baba yako haipo, ipo kwa mwanaume Yesu Kristo aliyekuumba kwa mfano wako, aliyekuumba kwa namna, anayejua wewe nina mfano wangu duniani, nimemuumba kwa namna yangu duniani. Na tena Biblia inasema tukapembelewa sisi kuliko viumbe vyote, tukapewa Roho wa Mungu akawa ndani yetu. Kwa maana hiyo akatupa na utashi kumiliki vyote vinavyotembea na vinavyoruka. Huwa sometime nikionaga mabinti wamevaa vinguo vya hovyo hovyo, huwa sometime najiulizaga sana, sasa huyu kweli amebeba roho ya Mungu huyu? Maka haelewi hata Biblia. Haleluya. Yaani kimevaa tu nguo afu atembea tu hivi mitego mitego. Mambo gani haya? Lakini mabinti waliobeba roho ya Mungu wamejisitiri, mambo yako sawa, heshima iko sawa. Nazungumza habari za ufalme wa Mungu, na Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na walio nguvu. Mabinti wenye nguvu wanauteka, vijana wenye nguvu wanauteka, wamama wenye nguvu wanauteka, wababa wenye nguvu wanauteka. Maana ni ufalme wenye mamlaka. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mtumishi anazungumza habari za Mungu aliye hai, habari za Mungu anayejibu, habari za Mungu asiyenyamaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikuthibitishie kwenye Biblia, ukisoma